Zanzibar wanaingia hapa kuhakikisha kwamba wamekuja kulihamasisha bonanza hili na tukio kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Hawa ni kutoka Zanzibar pale.
Kuja kuwakilisha wenzetu ambao tuna urafiki baina ya sisi na Temeke.
Na mmelionaje bonanza leo Temeke?
Bonanza la leo liko vizuri sana, kwa nashukuru tumeshirikiana vizuri sana. Kwa hiyo tuko pamoja na tutauendeleza muungano wetu kulingana na taratibu zetu.
Kipi ambacho mmejifunza ambacho mnaenda nacho pale Zanzibar kutoka Teja?
Hapa bana kubwa ambalo kwanza tumeona mashirikiano yetu ni mazuri na ni mapokezi mazuri, ndio maana tukadumisha ushirikiano huu karibu mwaka wa 4 wa 5 tuko pamoja nao marafiki.
Bwana asante sana. Bwana kama unasikia kutoka Zanzibar wamekuja siku ya leo, lakini bado makundi mengi sana yanaendelea kuingia hapa. Tena bi mkubwa hapa, bi mkubwa. Bwana hongera, pole sana mazuri.
Asante sana mwanangu.
Ni kilomita ngapi ambazo mmezipiga kwa siku ya leo?
Sijui kilomita 5.
Umejionaje mazoezi ya leo?
Nashukuru alhamdulillah.
Aha, bwana kwanza habari yako?
Miaka 61 lakini kama bado kijana.
Miaka 61.
61 haina shughuli.
Bwana hii haina shughuli ndogo. Kutoka wapi?
Kiungule, Mbagala Kiungule.
Bwana leo bonanza la Temeke limefana, wewe unalionaje?
Bonanza Mbagala limekuwa vizuri, watu ni wengi, watu wamesikia, hamasa inaendelea kwa juu juu zaidi.
Hongera sana kwa kupiga kilomita. Bwana huyu ni mzee ana miaka 61 na amekwambia kwamba yeye bado anajisikia kuwa imara.
Nimejifunza sisi kama Wanailala, hamasa imekuwa kubwa tangia mwanzo mpaka kufikia leo hitimisho lake, hamasa imekuwa kubwa.
Mwezi wa 10 tunaenda kwenye bonanza la Idi sasa ambao pale Ilala. Ni kipi ambacho mtakibeba kutoka hapa kukipeleka pale?
Hapa ni mengi ya kubeba, kwa sababu wanasema kuiga kizuri sio dhambi. Kuiga kizuri sio dhambi. Kwa hiyo yapo tu ambayo tumejifunza, tumeyaona, tunaenda kukaa chini kuyafanya kazi ili na sisi tuboreshe iwe zaidi ya hii.
Uncle Jim, kwanza hongera sana kwa tukio kubwa la leo. Tumeona mpangilio wa matukio ambao mmeufanya kuanzia siku ya kwanza mna launch mpaka leo kwenye hitimisho.
Sisi kama waanzishi wa mchezo huu Tanzania, lazima Temeke lazima itakuwa ni baba kila mahali. Programu za leo kwanza hapa kuna michezo mingi, tuna wasanii wengi, lakini pia tuna watu wengi wameshiriki kutoka mikoa. Tuna mikoa 16 imeshiriki siku ya leo. Yote tunajivunia Teja Bonanzas. Na hii ni historia tunaenda kuiweka matokeo ya bonanza la kitaifa itatokea Temeke. Temeke si kama waanzishi wa mchezo, waanzishi wa mabonanza, na huyu ndio kingi mwenyewe. Yaani hawajakosea. Teja kama nyumbani, Teja kama wababa, Teja kama mama. Yeye siku zote anaweka watoto pamoja. Watoto wenyewe ndio unavyoona umati wa watu hao. Tumekimbia karibu watu 1800.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Nasini, ni kiongozi wa Tanga Kwanza, Tanga Raha Jogging Sports Club.
Hongera sasa kutoka Tanga pale na kuja kuleta mahaba hapa Dar es Salaam. Ni kipi ambacho mmekuja kujifunza na kukibeba kwenye bonanza kubwa hili la ndugu zetu wa Teja?
Tunashukuru sana. Tulichojifunza asilimia kubwa hapa ni upendo. Upendo, furaha na mazoezi. Mazoezi kwa afya. Tunasisitiza sana kujitahidi kuja kufanya mazoezi, mazoezi kwa afya na upendo, upendo, upendo ni mkubwa sana na watu wamehamasika sana kufanya mazoezi ukweli. Kuna mengi sana ambayo tunajifunza katika hii Teja, kwa sababu Tanga nako kuna umoja wetu ambao tunaita Taja. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunajifunza hapa, tutapeleka kwa Taja. Kwa hiyo tutakuwa pamoja sana.
Majina naitwa Mwita Mbula Chacha, niko na mwenzangu Rais Ngelangela. Sisi binafsi kama watu wa Mbeya tunajifunza kwetu kwa sababu mchezo kwetu sisi ni mgeni, tunajifunza kwetu kwa wakubwa wetu hapa, wametualika Teja na sisi tunaona kabisa bonanza lao ni kubwa sana, kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao. Na sisi hivi kule tuna chama cha jogging cha wilaya ya Mbeya, tumeshatanuka, kwa hiyo sisi na sisi wenyewe sasa hivi tushafikia level za ukubwa.
Kwanza kwa majina naitwa Bakari Said Mitindo, ni mwenyekiti wa Taji Jogging Club na sisi wachanga katika jogging tuna almost mwaka mmoja umefika, na ndio bonanza yetu ya kwanza kutoka nje ya Mtwara tumekuja Teja. Tumepata mwaliko, ulikuwa faraja kubwa sana kwetu, lakini kwa tutabeba mazuri yote tutakwenda kujifunza katika klabu yetu na kuwapelekea tutakuwa mabalozi huko Mtwara, kuwa lazima tuishi kwa upendo, amani, ushirikiano. Lakini pia tumeona aina ya mazoezi watu mbalimbali. Kumbe sisi labda tulikuwa tunafanya mazoezi tofauti na watu wengine, leo tutaona kumbe tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo tutajifunza vitu vingi sana na tutapelekea Mtwara vitu vingi sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Salma Ali Malikungula, ni CEO wa Millennium ya Mtwara. Mimi ni CEO wa Millennium kutoka Mtwara ambaye ninashughulika na vilabu viwili, Dar Branch Dar es Salaam na Millennium Mtwara. Nilishazungumza kuwa tunakuja kuacha alama Teja, na kweli tumeacha alama. Tunapozungumzia Millennium Mtwara ni kilabu moja kubwa sana Mtwara. Tumefanya jambo kubwa sana Mtwara na tunawashukuru Teja, wametupokea vizuri, tumejifunza vitu vingi sana.